Hello mabibi na mabwana, karibu katika mkasa huu wa kweli. Mama ananilazimisha nimwite baba bwana wake bodaboda wakati ni mdogo kwangu. Posted wa Dada Mastori. Na hii ni VamTV Online. Mimi ni Mr. King Vam. Kijana anaanza kwa kusema, mimi ni kijana wa kiume, umri wangu ni miaka 24. Nimemaliza chuo mwaka juzi tu. Mimi kwa sasa nafanya kazi ya uwakala. Maana nilivyomaliza chuo nilitoka na hela ambayo nilikuwa naisevu kidogo kidogo. Sasa iko hivi. Baba yangu alifariki miaka 7 iliyopita. Hivyo tumebaki tukilelewa na mama kwa msaada wa baba yetu mkubwa. Kwetu tulizaliwa watoto 5. Mimi ndo mkubwa, hivyo nyuma yangu kuna wadogo zangu 4 ambao wanaishi kwa kunitegemea mimi. Mwaka juzi baada ya mimi kumaliza chuo, mama yangu aliolewa na jamaa mmoja hivi, ni boda boda. Yule jamaa kwa kumwangalia anaonekana ni umri wangu. Kwa kumwangalia anaonekana ni umri wangu au pengine namzidi kabisa. Na huyo jamaa wameanza mahusiano na mama muda mrefu. Kuna kipindi alikuwa anakuja analala mpaka hapo nyumbani. Sasa iko hivi, mama na huyo mume wake wameshindwa kulipa kodi huko walipokuwa wamepanga. Wamekuja kuishi hapa nyumbani. Yaani kila kitu sasa ni mimi natoa, bili zote ni mimi, lakini hayo yote nimejitahidi kuyavumilia kwa sababu hakuna namna. Kwa sasa mama ananilazimisha nimwite baba huyo mume wake. Hicho kitu kwangu naona hakiwezekani kwa sasa, imekuwa ni vurugu hapa nyumbani. Muda wote mama kunisema eti namdharau mume wake. Niseme tu ule ukweli, siwezi kumuita baba mtu ambaye hapa nyumbani hachangii chochote. Halafu amesuka rasta. Najua unajua hizi rasta wanazofugaga boda boda. Kuna muda natamani niwachukue wadogo zangu tukapange ili mama nimpishe na huyu bwana wake. Maana kuna mambo ya aibu yanafanyika mbele yetu hapa, yanaumiza moyo sana kwa kweli. Nashindwa cha kufanya, mimi nabaki naumia tu, malengo yangu yanazidi kukwama, mzigo umekuwa mkubwa sana. Huyu ni kijana wa miaka 24. Kama una maoni yote ya kutoa kwa ajili yake, afanye nini na isha kuwa ngumu kwake? Kumbuka hii ni VamTV Online na huu ni mkasa wa kweli upo katika maisha. Subscribe tuweze kuwa wote katika wakati na wasaa mwingine. Asante.